Mama mmoja ni mpiganaji. Unajua kuna wakina mama wapiganaji. Nilishawahi kusema tena sijui somewhere. Lakini huyu mama akawa mpiganaji vizuri sana, akapigana na maisha. Alianzia chini kabisa kwenye cheti, diploma, degree ya kwanza. Alikuwa ni mwalimu wa shule ya sekondari. Na akaenda mpaka akafikia walimu wa shule ya sekondari akiwa na degree moja. Ni Mkenya huyo dada. Baadaye akaondoka akaenda Marekani. Wakati anakwenda Marekani kufanya masters na kupata nafasi ya kufanya kazi. Anafanya kazi na anafanya masters yake pale Marekani. Mume wake na watoto watatu akawaacha pale Nairobi. Na alipofika Marekani kwa miaka mitatu, ilikuwa ni contract ya miaka mitatu. Akiwa kule Amerika, New York, anahakikisha mume wake anatuma pesa. Kwanza kabisa walikuwa kwenye nyumba ya shule. Kwa anamwambia mume wake lazima tutoke hapa kwenye hii nyumba ya shule. Akamtumia hela ya kiwanja, mume wake anapokea tu. Akamaliza, akamtumia fedha za kuanza ujenzi, mume wake anapokea tu. Watoto anawapelekea ada executive schools za Nairobi, mume wake anapokea. Yule mama anajitahidi kwa kila njia, anafanya kazi kule kama mwenda wazimu, mpaka ya kuosha vyoo, lakini anafanya kazi kwa ajili ya familia yake. Anajituma usiku na mchana. Akakaa Marekani miaka mitatu, hajarudi Afrika, Kenya. Na ikatokea kwamba baada ya hapo akatuma magari mawili. Yaani alihakikisha kwamba akirudi hapa at least kuna kitu ambacho kimefanyika. Na baadaye akafanya vizuri kwenye ile university. Kwa hiyo akamwambia atajoin na PhD. Lakini akasema kabla sijajoin na PhD, tafadhali nipeni mwezi mmoja tu niende nikaione familia yangu. Nimemiss watoto wangu na mume wangu. Kwa hiyo anakuja airport pale, anashuka pale Kenya, ana furaha kubwa sana ya kukutana na watoto wake. Anafika airport, anamsubiri mume wake aje kumpokea, hamuoni. Anasubiri mtoto, hamuoni. Lakini akiwa Marekani amewasiliana nao vizuri, akasema labda kuna jambo limetokea. Ndipo anapochukua gari shuttle kutoka pale airport, na magari yametumwa sasa. Unajua kuna magari matatu, mawili ni Costa, moja la familia la kutembelea, hata mume wake hajaja kumpokea. Sasa ikabidi atafute taxi, ameondoka mpaka kufika nyumbani. Alipofika tu mahali alipokuwa anakaa ni kwenye nani za walimu, kwenye cottage za walimu. Alipopokelewa tu pale, unajua tena kwenye nyumba za kama za line police. Alipofika tu pale kwenye quarters, yeye mama fulani umerudi, bora umerudi mama, bora umerudi. Kuna nini? Nasema watoto wako wameondolewa hapa, wako kijijini. Nifunza kuanzia kichwani mpaka miguuni. Nini? Mume wako ana bi mdogo, mtaa wa pili hapo. Fedha zote kaenda kujengewa kwao yule mwanamke. Fedha zote unazotuma hakuna kitu chochote ambacho kimefanyika. Sema no, no, huwezi kuniambia hivyo, haiwezekani. Yaani haiwezekani. Tafadhali naomba mnipeleke mahali alipo. Anakwenda anamkuta mume wake kwanza saa 4 asubuhi amelewa. Hakuna cha gari, kafungwa kitenge. Buzi limefungwa kanga kiunoni, laona fahari sana. Nye wanaume tuwafanyeje sasa? Eti wamama hawa tuwafanyeje hawa sasa? Hello. Kafika kamkuta ndio kwanza kapiga msuli. Mke wake anamwambia, "Daddy, hapa ni nini unafanya?" Yuko kwenye nyumba ya kimaskini Uswahilini. Mwanamke anatukana, kaleta vurugu pale, yule niseme mimi muite tu changudoa, mwizi. Akaanza kuleta fujo, sijui nini, sijui nini, angekuwa una sura hivyo. Lakini yule mama akasimama, anatazama, anamwambia hivi kuna, anasema my dear, my wife. Amelewa, ana hangover. Asubuhi asubuhi anamwambia my dear, my wife, nothing done. Hakuna kitu kimefanyika. Na kwenye ndoa wakati mwingine ndivyo kulivyo. Kuna mtu mmoja ana akili na huyu mwingine wa kubeba na mbereko. Tena ubebe na mbereko ya chuma, ikikatika utafute welding uchomee. Ubebane nayo hivyo hivyo. Tulishakubandika hapa madhabahuni unapakwenda.
Unga mkono wako pamoja nami. We mbebane tu mpaka mfike huko mbele ya safari. Yesu anajua kwa nini alikuweka hapo. Haleluya. Na Mungu anawaweka watu kwa namna hiyo kwa sababu udhaifu wa mwenzako utafunikwa na wewe. Wewe ndiye utakayefunika ule udhaifu. Nobody is perfect. Lakini yule mama akamwambia, sasa watoto, akamwambia watoto nimewapeleka kwa bibi yao huko kijijini. Unakwenda Nakuru ndani ndani huko. Mama anaondoka, anafika anakuta watoto wamesha miaka 3. Watoto walikuwa wakindakindaki, watoto wa mwalimu. Yaani wameishiwa, wana minyoo, wana safura. Kumuona tu watoto wake wameliwa na funza kijijini. Wako na wabibi wanaokula ugoro. Yule mama alianguka hapo hapo akazimia. Siku 3 hajapata fahamu. Alipopata fahamu amekuwa kichaa tayari. The stress from the family. Family stress. Miaka 5 anatibiwa psychiatric. Kwa shida kubwa anatibiwa psychiatric. Na kile kilichotokea ananiambia baada ya ile miaka 5 anatibiwa, familia sasa inayohangaika naye ni ile familia yao. Yule mwanaume hajulikani hata alipo. Baada ya muda wa miaka 5 akiwa anatibiwa kama kichaa na mgonjwa wa kichaa na kutumia madawa ya kichaa, akaja akapata nafuu na akaenda kwenye counseling, akaenda kwenye ushauri, na ndipo nafikiri padri akamwambia jambo hili: linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maanake ndani yake ndimo utokamo uzima wa milele. Akamwambia watoto hawa wanakutazama wewe kuliko watu wengine wowote wale, na kama wanakutazama wewe unapoendelea kuwa kichaa, hakuna kitu ambacho umekifanya. Kwa hivyo akamsikiliza yule padri, akafanyiwa counseling, akawa anaendelea kumeza dawa za kichaa, na huko anafanyiwa counseling, na huko anafanyiwa counseling. Lakini baadaye kwa neema ya Mungu sana, wale wa kile chuo kilichokuwa kina mfadhili kwa ajili ya PhD wakaja wakamtafuta tena baada ya hiyo miaka, wakapatikana kujulikana kwamba tayari ana shida ya psychiatric. Kwa hiyo walipomwambia, walipouliza ni kitu gani kimetokea, akasema alipata family stress. Akasema no, tunahitaji kumchukua yeye na watoto wake. Kwa hiyo wakamchukua yeye na watoto wake, akaenda kukaa Marekani. Walipomchukua yeye na mwanae na watoto wake, akaanza kupata relief sasa, fahamu zinamrudia. Baada ya mwaka mmoja akakubali, akaingia chuo, akapiga PhD. Leo ni profesa. Kwa nini? Aliamua kujicorrect, aliamua kujipanga tena. Na leo ni profesa wa university, ni profesa ambaye amefanya research sana na kuandika vitabu vingi sana juu ya family stress, na yeye ni bingwa katika family stress. Na leo anafanya Umoja wa Mataifa kitengo cha watoto kwa habari ya kuangalia watoto na malezi na juu ya familia na migogoro ya familia. Umoja wa Mataifa New York andiko anakofanyia kazi huyo mama. Leo ameweza kucorrect kila mistake ambazo alizifanya. Kama ni kujenga, amejenga kwa upya nyumbani. Kama ni wazazi wake, amewaangalia kwa upya. Kama ni watoto wake, hata wana uraia wa Marekani. Kama ni maisha, amejitahidi kufanya kazi mpaka Umoja wa Mataifa. Na leo anafanya kazi mapori yote duniani akijaribu kuwasaidia kina mama na watoto wanaonyanyaswa kulingana na mambo ambayo yeye mwenyewe ame experience katika maisha ya kwake. Lakini amefika mahali dunia ikatambua ya kwamba ana uwezo katika utendaji wake wa kazi. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. My God, my Lord.